Madhabahu inatulocate, madhabahu inatutetea. Ukienda kuomba kazi, madhabahu yako inakutangulia. Nimeongea kuhusu Abrahamu mpaka na watoto wake wote. Abrahamu hakuwa na madhabahu mazuri yote, mengine alikuwa mabaya. Abrahamu was divorced, Sarah was divorced. Wakaachana Abrahamu. Sara akachukuliwa na mfalme. Mfalme akaenda na yeye kwa ufalme wake huko ndani. Sa Abrahamu ako nje. By that time they were divorced. The same same spirit of divorce iliingia ndani ya Isaka. Isaka akiwa na Rebeka pia, the same same mfalme akaona Rebeka ni mzuri, akampokonya Isaka. Tena Rebeka was divorced. Amen. Yakobo alidivorce nani? Lea ama Rahel? Mke wa Yakobo ya kwanza Rahel. So Rahel was divorced. Alipooa mwanamke wangapi? Lea. Ama niendelee sana. Sara alikuwa tasa miaka. Rebeka tasa for some times. Na Rahel pia akawa tasa, mke wa Yakobo. Abrahamu alibarikiwa mpaka akafukuzwa mahali alibarikiwa. The same thing to Isaac. Isaac akabarikiwa mpaka akafukuzwa. Yakobo akafukuzwa na Labani kwa sababu mbuzi zake zinaongezeka tu. Haya madhabahu yanafuata hawa watoto kwa sababu ya wazazi. Na nimesema kwamba Daudi amezini na mke wa Uria. Na anapozina huyu mwanamke anapanda roho ya uzinifu. Amen. Na Daudi ako na mtoto anaitwa Amnoni na Tamari. Na Amnoni anaingiwa na roho ya uzinifu ya babake. Na anapenda dadake Tamari. Na anadanganya Daudi, baba, I am sick. For me to get healed, send my sister to cook for me. Kumbe roho ya uzinifu ya baba inafuata mtoto azini na dadake. Na Daudi akasema sawa, kama hiyo itafanya utapona, Tamari nenda umpikie Amnoni. Alipopika akamletea chakula. Amnoni akasema no, mimi sio mgonjwa, I love you. Akaambia wewe ni ndugu yangu. No, I love you. Ghafla wakazini. Ndugu ya Amnoni Tamari anaitwa Absalom akasikia habari, akasema umezini na dadangu, hicho kitendo umetoa wapi? Na akapanga sherehe. Sherehe ni kuua Amnoni aliyezini na Tamari. Na hii roho ya uaji inapangwa na kijana wa Daudi anaitwa Absalom. Absalom akatuma ujumbe kwa Daudi babake, baba, niko na sherehe, njoo na wageni. Daudi akamwambia, mimi niko na wageni wengi, siwezi nikakuja kwa sherehe yako mwanangu. Nitakupa Sara. Ita ndugu zako ufanye sherehe umalize. Akaambia baba, kama utakuja hakikisha umetuma Amnoni ndugu yangu amekuja. Kumbe sherehe ni kuua nani? Amnoni. Alipofika taa ashapanga wanaume wa kumuua, alipigwa na fimbo akafa. Roho ya uaji. Daudi aliua Uria akachukua mke wake. Inafuata watoto wa Daudi. Mungu akamuuliza Daudi, si ungeniambia nikuongeze wanawake kuliko kuchukua mke wa mtu? Umezini na mke wa Uria kisiri, mimi nitaweka wake zako watu watazini na wao mchana. Sasa mtoto wa mpango wa kando, mtoto wa Bathsheba, mtoto wa mpango wa kando wa Daudi anaitwa Solomoni, anapozaliwa anazaliwa na roho ya kuongeza wanawake. Na Solomoni akaongeza wanawake mia ngapi? Ya 7. Amefanya uzinifu kuliko babake. Mpe Yesu makofi mazuri.